Kwa sababu kuna yule mwanamke ambaye anatazama anasikia tu jina ukeketaji FGM, lakini hajui haswa ukeketaji ni nini.
Ukeketaji kwanza ya kwamba ni like kila community kwanza, mi ningependa kuheshimu culture every community that practice FGM. Number one, in our culture we have two types of FGM. Number one, ya kwanza, the Sunni one and the Fir'auni one. So the Sunni one ni ile ya kukata clitoris peke yake kidogo. The Fir'auni one now, they will cut.
Ningetaka mwelekezi atuwekee hizo picha ili Fatuma aweze kutuonyesha aina tofauti ya ukeketaji.
Sasa ya the Sunni one ni ile tu ya kukata juu hapa kidogo. Na Firauni sasa ni ya kushona kabisa. Unaona this type 3. This is now most of us we practice this one. So our women that normally yule msichana ambaye alipitia hii ya type 1 bado anasikia hajawahi katwa.
Kwa sababu ni kipande kidogo tu kilitolewa.
Ni kidogo tu ndio nakata juu, manake kuna wengine wanaamini ni damu tu peke yake ndio wanataka kumwaga. Hii ndio type 1. Type 2 ukikuja sasa wanakata clitoris yote ya juu and then ya ndani kidogo wanaguza. Sasa hii ya type 3 ndio unakatwa, unashonwa na wanapaka mayai ndio zishikane vizuri. Sasa type 4 pia.
Na wakati bado turejea hapa nyuma, hapa kwenye type 3 ni kipi ambacho kinasalia?
Ya kwanza msichana wana like kimila yote, mimi where I came from we believe msichana akioleka lazima akuwe virgin. Number one that. Number two, hii type 3 bado wanasema msichana ukishonwa hivi na akiwa hana space kwa mwili yake ni ngumu kufanya sex pia, hata wahi kuwa na kwa prostitution ama anazaa mtoto akiwa kabla hajaoleka. That is why most of this one happen in our communities. Sasa hii inafanyikwa na Marsabit County na Isiolo na Tana River County. Sisi saizi tuko kwa hii type 2, which is now when we did the research of 9 out of 10 girls go under FGM, which is now hiyo moja tuliwacha ako kwa hii type 1. So wanasema bado hajakata vizuri, ni kidogo tu ndio walikata. Hiyo ndio 1 tuliwacha, but bado ako kwa hii type 1. Hata ukikatwa kidogo iko kwa hii type 1. Type 2 ni kukata clitoris na type 3 ni kukata na kushona. So hii ndio imemaliza wasichana sana wengi wetu. So hii ndio sasa wamama wetu wanasema msichana akioleka hiyo usiku ambaye ana have inter whatever, atakuwa na hiyo damu.
Anapatana na mume wake.
Hiyo damu ndio sasa mama anasherekea. Mama anapewa zawadi, anasema umelea msichana yako mzuri, msichana ni virgin, hii ndio sasa zawadi yako. So mama ya mimi nilisikia juzi the last training ndio nilijua mama ya kijana ndio anangoja hiyo usiku, hiyo shiti anaweka kwa karatasi na anaweka pesa, kama ni pesa, kama ni gold, anapelekea msichana mama yake, unamwambia asante, msichana yako alikuwa msichana, hakukuwa mama. So hii ni ile sasa type 4 zote zinakatwa mpaka ndani but haishonwi. Hii inachowazwa.
Inaachwa wazi.
So ukikatwa wazi sasa your body now become like there's a young lady in Elwak alikuwa amefanyiwa hivi. Kuna mwingine pia alikuwa ana overbleed mpaka alikufa. So hii ndio sana sana type 3 ndio wanafanya wengi kwa Wasomali na Borana na Masai pia wana practice this one. So the reason why you can clearly see this picture, hii ni ya kushona, hii si ya kushona, ni kidogo, hii ni kukata tu one part, na hii pia ni kukata but hawata kushona. This is now what we are really fighting against, because in every young girl in Mandera County especially wanapitia this three. But other community nasikia wanafanya this one, the four one.
Sasa tukija kwa huyu type 3, kwa sababu kwa kweli amebadilishwa maumbile yake, na huyu mwanamke wakati wa siku zake za hedhi, wakati pia anapoolewa, anapopatana pia na mume wake, na pia wakati wa kujifungua, hali ikoje? Kwa sababu sasa hapa hatafunguka kama jinsi Mwenyezi Mungu alivyomuumba jinsi ya kufunguka. Sasa hapa itakuwaje wakati sasa anapojifungua?
Kwanza ya kwamba hapa ukiona we mwenyewe hii picha yenyewe mtu ameshonwa hapa yote. So kupata period yenyewe utakuwa na uchungu, na hiyo uchungu inaweza leta other infections kwa mwili yako. Like for example, ukiangalia saizi tukifanya cervical screen kwa hizi county ambayo wanafanya FGM, utakuja kuona kama wamama tano wakikuja screening, wanne ama watatu watakuwa positive. Juu manake hizi vitu zote ziko na madhara zake. Number one, period zako zina delay, na tena kupata period itakuwa ngumu na uchungu sana. Number two, siku za kuzaa Haitakuwa rahisi msichana akizaa na akiwa na hai, wengi wao wanakufa, na wengine pia wakizaa watakaa kwa nyumba kama siku kama 30, 2 months or 3 months, it depends on uchungu zake zinaendeleaje. Na kuna wengine kuzaa ni shida, sasa wataenda watakuwa wanafanyiwa operation juu manake hapa ukiangalia hivi kuzaa yenyewe haita, mtoto haiwezi pita hapa. So ya pili ingine, wengi wetu saizi wanaume za Wasomali, the reason why they are fighting FGM, it's because of our women are not sexually active also, ita reduce your sexual activation. So this is the things that we are really, really fighting against.
Asante Jackson, pia ningetaka namuona pia Nyerere anataka kuchangia sana. Karibia tu.
Okay, asante mwenzangu Fatma. Kwanza ningependa kueleza kwamba ukeketaji ni nini. Na sheria ambayo inapinga ukeketaji imeweza kueleza kinagaubaga kuhusu ukeketaji ni nini. Kwa hivyo ukeketaji naweza nikasema kwamba kulingana na hiyo sheria ambayo ni sheria ya nchi, tunasema kwamba ukeketaji ni kukata kidogo ama kukata yote, kukata kidogo ama kukata kidogo ama kuleta uharibifu wowote.
Wote ni ukeketaji
Uharibifu wowote katika sehemu nyeti ya nje ya mama bila idhini ya daktari.
za mwanamke.
Sijui kama nirudie pale kwamba ni kukata kidogo, kutoa kidogo ama kutoa yote ama kuweka uharibifu wowote katika sehemu nyeti ya mama ya nje bila idhini ya daktari.
Rudia tena. Ya daktari.
Hivyo ndio vile sheria inaeleza, iwe ni sheria ya nchi ama iwe ni ile sheria ambayo ni ya Umoja wa Mataifa ya kimataifa.
Imesema. Sheria ya kimataifa.
Kwa hivyo ningependa kusema kwamba hii type 1 katika Kiingereza tunasema tunaita kama clitoridectomy katika Kiingereza. Inamaanisha kwamba hii, nataka nieleze kwa njia rahisi ambayo watazamaji wataelewa. Hii inamaanisha kwamba kuna kile kinembe, kinembe ni hiki. Kwa hivyo hiki kinembe kitakatwa kidogo ama itolewe yote kwa njia tu rahisi.
Kwa hivyo kugwaruzwa ama kuondolewa chote.
Kukatwa kidogo, unaweza kuja wakate kidogo ama watoe yote. Hiyo ni type 1. Tunaelewana namna hiyo. Hii katika type 2 tukienda kule kuna labia majora. Sijui kama naweza enda kule kwingine.
Mwelekezi aturejeshe ile picha ya kwanza.
Yes. Kuna picha ya kwanza ambayo kuna labia majora na kuna labia minora. Yeah. Hiyo ndio itatueleza kabisa. Kwa hivyo unaona kuna labia minora ambayo iko ndani na kuna labia majora ambayo iko nje.
Nje.
Tunaelewana? Kwa hivyo nataka watazamaji wajue kwamba labia minora iko ndani katika sehemu nyeti ya mama na labia majora iko nje. Kwa hivyo tuende kule.
Turudi kwenye hiyo picha nyingine.
Tuende kwa type. Yes. Kwa hivyo katika hii type 2 ambayo inaitwa katika Kiingereza inaitwa excision. Hii type 2 inamaanisha kwamba mama ama msichana wanatoa hii kinembe chote. Tunaelewana? Alafu wanatoa ile labia majora ile ambayo ni ya nje.
Ya nje.
Tumeelewana namna hiyo? Unatoa kinembe chote, alafu pia unatoa ile labia majora ambayo ni ya nje.
Ni nje, sehemu ya nje.
Sehemu ya nje katika ile sehemu nyeti ya mama. Hii ni type 3 ambayo inaitwa infibulation.
Na pia kwa hii ikitolewa haishonwi, inaachwa wazi.
Haishonwi. Hiyo sasa hiyo tunakuja hapa. Katika hii ya tatu ambayo tunaita kama infibulation. Hii wanatoa kinembe. Kinembe ni clitoris, si ndio?
Yes.
Wanatoa kinembe. Alafu wanatoa ile labia majora ile ya nje.
Ya nje.
Wanatoa pia labia minora ile ya ndani.
Minora ya ndani.
Alafu wanafanya nini?
Wanashona.
Wanashona. Sasa hiyo ni type 3.
Type 3.
Hiyo ndio inaitwa infibulation katika lugha ya Kiingereza. Na katika sheria yetu ya kupiga ukeketaji, hiyo sheria iko tu na type 1, type 2 na type 3. Lakini ile World Health Organization, ile jumuiya ya mataifa ya afya, shirika la afya la duniani, la afya duniani na WHO, nalo limekuja pia na type 4.
Shirika la Afya Ulimwenguni. WHO.
Type 4 sasa ndio hii. Hii inamaanisha kwamba kuweka nini? Kuweka uharibifu wowote katika sehemu nyeti ya mama bila idhini ya daktari.
Ya mama. Ya daktari.
Na hiyo shirika lilikuja na hii kwa sababu Watu walikuwa sasa wameanza kubuni njia tofauti tofauti za kumkeketa mtoto msichana. Kwa hivyo unakuta wanasema, kwa hivyo kwa sababu hii ina madhara mengi, kulingana na wao wanasema hii ina madhara mengi, hata hii hata hiyo. Kwa hivyo acha sisi tu tudunge tu, ama tukate tu kidogo, ama tuweke hata kitu fulani pale, ama tuvute ile kile kinembe. Sasa hilo shirika la afya
Duniani.
duniani likaweza kuongeza ya maana ya ukeketaji. Kwa hivyo ikaongeza gani? Type 4. Kwa hivyo hii ndio type 4. Hii ni clitoridectomy, hii ni excision, hii ni infibulation. Na hii tunasema tu ni type 4. Sasa hii type 4 inamaanisha uharibifu wowote ambao utasababisha katika sehemu nyeti ya mama.
Na wale wanaoweka kipini iko hapa kwa type 4.
Bado iko tu hapa, bado iko pale. Wale wanaweka kipi, wale ambao wanavuta hicho kinembe, wale hata kuna wengine wanaweka hata madawa fulani ya vitu fulani fulani katika sehemu nyeti ya mama.
Ya mama.
Hiyo bado tunasema hiyo ni nini? Hiyo ni ukeketaji. Lakini ningependa watazamaji wakumbuke kwamba nimesema ukeketaji ni kufanya nini? Kuleta uharibifu wowote katika sehemu nyeti ya mama.
Ya mama bila idhini ya daktari.
Kwa hivyo bila idhini ya daktari. Kwa sababu wakati ule, kwa mfano mtu kama huyu ambaye amepitia ukeketaji ambao ni mbaya zaidi, hii type 3. Sasa watu wengi wameanza kutoka katika hii type 3 wanakuja hii type 4. Wanasema hapana, sisi tunadunga tu kidogo. Hiyo kudunga peke yake si ukeketaji. Bado ni nini? Ni ukeketaji. Kwa hivyo tunasema kwamba wakati mama anataka kujifungua, hii lazima ule mhudumu kwanza, hata wakati wa kile kitendo cha ndoa ni vigumu sana, kwa sababu hii mama anasikia uchungu. Na kwa hivyo hata kama amepata ujauzito wakati wa kujifungua, akienda katika hospitali lazima daktari afanye nini?
Ni tatizo. Amfanyie upasuaji.
Afanye upasuaji. Sasa tunaona changamoto za ukeketaji ni nyingi zaidi katika nchi yetu. Na ndio maana tunasema lazima tukomeshe ukeketaji.
Asante sana.
Mwenza.
Fatuma, mama Jackson kwanza.
Labda kuongezea kidogo, Nyerere amesema bila idhini ya daktari na isipotoze watu, kwa sababu kwa Kizungu tunasema without a medical, for non-medical reasons. Because tumeona jamii wengi sasa wanapeleka watoto wao kwa madaktari.
Kuna wale ambao wanashirikiana pia na wahudumu na
Yes.
Exactly.
madaktari, wanapeleka watoto wanakeketwa hospitalini.
Yes, yes.
So tusiseme daktari hana ruhusa, isipokuwa kama huyo mtoto ama mama anahitaji upasuaji ama surgery ama matibabu.
Ruhusa
Kutokana na tatizo la kiafya.
ya kiafya.
Exactly.
Yes.
And then jambo la pili, Nyerere ameongezea, tumeona majamii wengi sasa wanatoka kwa type 3 wanakuja kwa type 4.
Type 3.
Right? Na ndio alisema kuna ile pharaonic na suna.
Suni.
Yes.
Yeah, so watu wa religion watasema sisi sasa tufanye ile inaharibu sana, tunafanya suna, tunakata tu kidogo. But kwa sheria na kwa kiafya zote nne ni ukeketaji.
Kukata.
Haya, asante. Sasa turejee. Ulikuwa na jambo la kuongezea?
Yeah, ukiangalia hii sasa mbeleni, like ukiangalia hizi zote ni watoto ndio walikuwa wanapitia kwa hizi jamii zetu. But hii saa hizi wameongeza mama ambaye alipitia hii ya kwanza tu ya kukata kidogo, wanaletwa hapa. Ndio arudi hapa ndio wakate yeye vizuri. Ndio wamesema hatutashona lakini tunakata kidogo. Wakati alikuwa mdogo, labda hata mwili haikukuwa imekuwa complete, but now this is now what they are now doing it to the young women, especially kama umefika 20 year old, ukifika 30 na hujapitia this one, hii ndio tumefika type 4.
Sasa hapa type 4 ndipo sasa tumeanza kukwamia, lakini ni lazima tukomeshe.
Type 4 ndio exactly.
Anti FGM board.
Tukomeshe lazima, zote ni FGM.
Yes. Kibarua ni kwenu. Haya, sasa mumeeleza vizuri sana kuhusu ukeketaji ni nini na aina tofauti, aina nne za ukeketaji ambazo zinaendelezwa humu nchini. Sasa pia ningetaka kuhusiana na jinsi ambavyo mumeeleza mipango ambayo iko, mnawahusisha sana wanawake kwa sababu hao ndio wazazi, hao ndio walezi, hao ndio pia wanaotekeleza ukeketaji na hao pia ndio wanaowapeleka watoto wao kukeketwa. Je, hawa watoto nao wasichana wa kike wanaelimishwa ili wawe na ufahamu, licha kwamba wako kwenye hata umri mdogo, wanafahamu kwamba iwapo jambo fulani utapangiwa sio jambo nzuri. Watoto wanahusishwa. Tuanze na UNICEF.
Yes.
Jackson.
Yes. Watoto wanahusishwa kwa mafundisho, but nikubalie nirudi kwa jambo alisema.
Wanahusishwa.
Shida moja tunapata kwa hizi counties za north, Ni kwamba hao wanakeketa wasichana wakiwa na umri ndogo sana. Wengi wao ni kama hawajafikisha hata umri wa miaka 5. So kwa programming tunasema ile window of opportunity na reduce, kwa sababu kwa kabila zingine tunaweza kuwa na opportunity ya kuongea na wasichana wenyewe na msichana mwenyewe akatae, ama tumweleze vile tumemweleza FGM ni nini. Sasa akiona kitu kama hiyo anaweza piga ripoti. Lakini kwa wale jamii wanaishi Mandera, Wajir, Garissa, wanakata wasichana wakiwa na umri kidogo sana. So hatuwezi hata enda kwa shule tuongee na wasichana kwa sababu washa
Kwa sababu huyo ni mtoto ambaye yuko katika shule ya chekechea.
exactly.
Kama iwapo yuko kwenye umri wa miaka 5 yuko kwenye shule ya chekechea, huyo bado ni mdogo.
Bado wako exactly. Na wale wako kwa primary wote washakatwa, so it's damage control. So kwa makabila wengine ambao wanafanya ukeketaji kwa sababu ya marriageability, ndio as a rite of passage, tuko na mikakati ya kwenda kwa mashule. Zile mashirika tunashirikiana nao wako na programs, wanaenda kwa primary schools, wako kwa clubs, kuna gender clubs, kuna life skills clubs, na wanafundishwa haya yote madhara na jinsi pia ya kupiga ripoti. So tumekuwa hata na makesi, msichana anaona njama, lakini msichana mwenyewe ndiye anaenda kuripoti kulingana na yale amefundishwa kutoka kwa shule. So ndio kwa wale wanakeketa kwa umri ya kama 13, 14, 15, wanapata kama wamefundishwa kwa clubs, schools clubs, either gender clubs ama life skills clubs kwa mashule. Yeah.
Asante sana. Sasa Nyerere, nikigeukia kwako kwa sababu wewe uko ndani ya ile bodi ambayo imetwikwa jukumu la kukabiliana na ukeketaji humu nchini. Swala la kutolewa kwa maelezo, jamii kuhamasishwa. Umemsikia vizuri Fatuma akisema kwamba wengi kule mashinani, haswa katika eneo la kaskazini mashariki mwa nchi, wale wanawake wako tayari kubadilika, lakini kile ambacho hawana ni maelezo yanayostahili, ufahamu unaostahili. Je, tatizo liko wapi? Mumefungwa mikono kwenye kutoa maelezo ama haswa shida iko wapi? Kwa sababu nyinyi ndio mko kwenye mna jukumu la kutoa hamasisho. Tatizo kuu liko wapi?
Okay, asante Bi Agnes. Kwanza wacha niseme kwamba utafiti ambao ulifanywa na matokeo yakatokea mwaka 2022 ilieleza kwamba katika nchi yetu ya Kenya zaidi ya asilimia 90 ya watu wanaelewa ukeketaji, wanajua ukeketaji ina madhara nchi yote. Kwa hivyo watu wako na ukweli, wako na information kamili kwamba ukeketaji uko na madhara. Hiyo ni kulingana na utafiti ambao umefanywa na shirika la Kenya ambayo linashughulika na mambo ya utafiti. Na wacha niseme kwamba katika nchi ya Kenya, bodi ambayo mimi hufanya kazi nayo ni ambayo imepatiwa jukumu la kuweza kuhamasisha watu. Lakini ni kweli kwamba bodi peke yake haiwezi ikaweza kufanya kazi ya kuhamasisha watu kuhusu ubaya wa ukeketaji au madhara ya ukeketaji. Ni jukumu la kila mtu. Na kuna sheria ambayo inapinga ukeketaji. Na hii sheria mahali popote ambapo huwa tunaenda huwa tunajaribu kuhamasisha watu kulingana na zile vipengele ambazo ziko katika sheria hiyo. Kuna pia na hata hii sheria pia tumeweza kuibadili katika lugha ya katika Arabic ili iweze pia kuhudumia wale watu ambao ni ile jamii ya Kisomali ambayo iko katika sehemu ya kaskazini. Kwa hivyo sheria ya kupinga ukeketaji iko na hata hayo hiyo yote imenakiliwa pia katika sheria zetu za nchi ikiwemo hata katiba yetu. Kuna kitu ambacho pia ningependa kuguzia, jambo la ule ukeketaji wa mipaka ambayo pia mwenzangu aliweza kuguzia. Kenya inajipata katika sehemu ambayo nchi zote ambazo zinazunguka Kenya inajihusisha na ukeketaji. Na utapata kwamba katika kule kaskazini kuna wale ambao wasichana ambao wanatolewa Kenya wanapelekwa katika nchi zingine kukeketwa, na hata pia wengine pia wanaletwa Kenya kukeketwa.
Hata wakati mwingine tumeshuhudia wasichana wakivukishwa hadi Tanzania.
Wakivuka hiyo nayo hata ukienda kule kwa Wakuria pia wanaenda kule Tanzania, pia Watanzania pia wanakuja pia Kenya. Ukienda kule Mount Elgon upande ule kuna Wasabini na nchini Kenya kuna wale Wasabaot. Kwa hivyo utakuta pia ni jamii moja ambayo ina utamaduni moja.
Ukienda kule pia West Pokot, kuna wale wa Pokot wa Kenya na kuna wale pia wa Pokot wa wale wa Uganda. Kwa hivyo utakuta kwamba Kenya iko katikati ya nchi nyingi ambazo zina vingi.
Kuna vizingiti vingi.
Na kuna sera ambayo tumetengeneza na hizi nchi ili kuhakikisha kwamba ukeketaji baina ya mipaka umeweza kushughulikiwa. Na kwa kuongezea, wacha niseme kwamba uhamasisho kuhusu madhara ya ukeketaji ni jambo ambalo kama shirika la Anti-FGM Board tumeweka katika maanani. Kwa mfano, tumeweka jopo kazi ambalo linaongozwa na yule county commissioner katika kila kaunti tumezindua. Kwa hivyo tunapoongea hapa saizi, kila kaunti iko na jopo kazi ambalo linashughulikia miradi zote za ukeketaji na mipangilio yote ya uhamasisho kuhusu madhara ya ukeketaji. Na mwenzangu aliuliza mambo ya kuuzisha, umeuza mambo ya kuuzisha wasichana. Tumeanzisha mbinu mpya ambayo tunaita katika Kiingereza Dear Daughter Campaign, kwamba tunapokuwa na mikutano mama anakuja na mtoto wake msichana.
Anakuja na bintie.
Na tumesema kwamba iwe ni mtoto wa umri mdogo, kwa sababu ukeketaji sasa umetoka katika watu wazima, sasa imekuja kwa watoto wadogo. Kwa hivyo kila mama anakuja na mtoto wake. Tunapoelimisha mama pia tunaelimisha bintie.
Na pia hapo
Na kama hana msichana, kama hana binti, basi tunamweleza kwamba akuje na wajirani ama akuje na ule wa rafiki. Na hata masomo katika CBC, katika ile PP1, PP1, PP2, PP3, grade 1, grade 2, kuna ile masomo ambayo iko katika silabasi yetu ambayo inaeleza kuhusu madhara ya ukeketaji. Kwa sababu nakumbuka kuna wakati mmoja mtoto wangu alikuja akaniuliza akiwa katika grade 2, kuja akaniuliza, baba, leo tumefunzwa mambo ya nini? Ya ukeketaji.
Hata upashaji tohara.
Mambo ya ukeketaji. Kwa hivyo iko katika silabasi zetu katika kiwango cha chini, ili watoto wanapokuwa wawe wanakuwa wakijua kwamba kuna kitu ambacho inaitwa ukeketaji, na ukeketaji umepingwa na nchi, na kuna sheria ambayo inafanya nini? Inapinga, na iko na hiyo ukeketaji iko na madhara.
Na ni ukweli kwa sababu kuna walimu ambao wanatoa mchango mzuri sana kwa wanafunzi, kwa sababu hata mimi binti yangu alikuja akaniambia, mama, tuliambiwa kwamba shuleni mtoto wa kike hafai kupashwa tohara, hafai kufanyiwa hiyo FGM.
Yes. Yes. Yes.
Hata hakuwa anajua FGM ni nini, lakini alikuwa anajua na waliambiwa ni wapi ambapo sana sana panalengwa.
Yes. Yes. Yes.
Sasa pia tukija katika pia huo utoaji, wakati tunapo sasa, wakati pia hiyo kampeni inawahusisha akina mama, na pia huyu mama mlezi anaambiwa kwamba iwapo una mtoto wa kike mlete, iwapo hata ni wajirani. Je, wale akina mama ambao wanaendeleza ukeketaji, je, nao pia wafanywe vipi? Kwa sababu Fatuma alituambia wengi wao wako tayari kuacha hii kazi, lakini wanasema kwamba hii kazi ndio inanipa lishe, nikiiacha nifanye nini? Wale wanawake nao pia wanapengiwa vipi?
Unajua ukiambia mtu awache uhalifu kwa kumpatia zawadi ama kumpatia njia mbadala, kuna wengine ambao watachipuka. Kuna wengine ambao watachipuka. Na hata mwaka uliopita wakati wa likizo, wakati wa Disemba, kuna mkeketaji mmoja ambaye alishikwa, ambaye alitoka Tanzania kuja kukeketa watoto kule Kuria, na aliweza kushikwa. Kwa hivyo ninasema kitu cha kwanza ambacho inafaa kifanye kazi ni sheria. Kwa hivyo mwalimu, mtu ambaye anakeketa watoto, na tuseme tumwambie kuja hapa tukupatie njia mbadala ya kupata kitega uchumi, kuna wengine ambao watafanya nini?
Wataacha.
Watachipuka. Kwa hivyo sisi kile ambacho tunafanya ni kwamba watu wanahitaji kufanya kwanza wachukuliwe sheria, ukipatikana unachukuliwa sheria. Ya pili, tunajaribu kuwaleta pamoja, tuwafikie ili tuweze kuwapatia pia mafunzo kuhusu sheria ya nchi ambayo inapinga ukeketaji, na pia tuwaeleze kuhusu madhara, wajue kwamba wanapofanya biashara yao wajue kwamba hata ingawaje wananufaika, lakini kwa njia ambayo ni nyingi, na njia ambayo inamdhuru msichana na mama kwa miaka mingi, iko na madhara yake. Kwa hivyo nawapatia uhamasisho kuhusu madhara ya ukeketaji na pia sheria. Lakini sisi kama bodi tunapoelimisha watu tunawaambia pia kuna zile fedha ambazo zimetengwa na serikali. Kwa mfano kama kuna Women Enterprise Fund, kuna ile ya NGAAF, Na waelekeza kule ili waende kule waweze kukopa pesa kule, wapate njia mbadala ya kujikimu kimaisha, sio kupitia kwa njia ambayo ni ya uhalifu. Kwa hivyo sisi kama bodi hatuwezi tukasema tunaweza patia mtu pesa, yeye ni mkeketaji, awache kukeketaji. Hapana, kwa sababu wengine pia watajitokeza.
For that, let me pia comment on this. Unaona hizi county ambaye ni 99% wasichana lazima wakatwe. Hizi county ni county 90% of them are Muslim counties. Na mimi mwenyewe vile anasema tunafunza namna ya kutafuta Women Fund, Uwezo Fund and also the Women Representative Fund. Hizo fund ukiangalia right now iko na interest. Na yule mama ukimwelekeza unamwambia fungua kampuni, enda tafuta pesa huku, fanya biashara yako kidogo, na hapa ndio unapata pesa, badala unakata wasichana. Wanasema sisi Waislamu hatujaruhusiwa kuchukua anything ambayo iko na interest. So still ukiona bado I still come back to the government. Why I'm coming back to government? Serikali wamesema mama utashikwa, ukishikwa ataficha hiyo kazi. Na sisi ukisema huyu mama jirani alishikwa jana, yule mwingine ataanza kuficha hiyo mtoto. Sasa kazi yetu ni kusave life ya mtoto ama kuweka watu kwa jela na kupeleka kotini ama kuleta sheria ambaye kila mtu inaweza fikiwa na kila mtu anasikia comfortable. Let me use that comfortability because huyu mama ambaye anakata, kesho ukishika yule mwingine ataficha. That is what is happening in those counties. So tutaweza fikia wapi? Ukisema Women Fund, Uwezo Fund, Youth Fund, all those funds are available, yes. But our women are not accessing all those funds. Because wakati hizi funds zilitengenezwa, haikuwa imetengenezewa for those counties, alitengenezewa the other counties. Let me remove the Muslim counties, especially the counties that I'm saying, hao watu bado hawajaelewa kitu vizuri. Na it is the government responsibility to bring a policy that is going to reach out. Huyu mama anakata huyo mtoto na yule mtoto anafichwa pia, tunaweza save aje? That's the work of the government, because FGM board ukiangalia lazima wafundishe watu kabla useme ukifanya hii utawekwa kwa jela. Sisi ukisema mambo ya jela tutajificha. Utajua mtoto atakatwa. Hata OCPD ukimwambia shikeni wa mama ambayo wote wanafanya hautawahi ona, na wengine mama anaficha, yule mwingine anaficha, jirani anaficha, because we come from a communal community. Community yetu hatupendi kuexpose ourselves. We need to hide our things. That's how we are being raised. But yule mtoto ambaye anaendelezwa kukatwa, tutafikia aje? Do we have a policy that protects children under 10 year old? Hatuna. Because hawa watoto ndio wameongeza hizo, ukiona hizo statistic ya Northeastern, Garissa, Wajir, Isiolo, Marsabit na Tana River.
Haya, shikilia hapo hapo kwa
Nafikiri ndio.
Wacha
sera. Sijui nimpe Nyerere.
sheria iko,
Sheria iko.
Ni utekelezaji, tatizo ni utekelezaji.
sheria ni utekelezaji. Both Children's Act na hii sheria ya Prohibition of FGM Act zote hakuna umri.
Yes. FGM.
Vile Nyerere alieleza, ukeketaji kwa umri yote ni hatia. Na wacha niongezee, tumefanya utafiti kwamba hata wao wamama ambao wanakeketa ukiwapatia tuseme biashara ama kitu badala, haiwatoi kwa kukeketa.
Kwa sekunde 20 tu.
There is no evidence that wakipewa something else
Wataacha kutekeleza.
watawacha. Na tunajiuliza tuseme kama kabila kama Kuria wanafanya ukeketaji after every 2 years. Hii wakati yote between 2 years wanafanya kazi gani? Unaona? So wako na njia ya kupata mapato. Secondly, lazima tukue na hizi mikakati zote. Kuna place ya law enforcement, lakini hatuwezi sema sheria peke yake ndio itatupatia suluhisho. Lazima tuelimishe watu social norms, because hizi ni utamaduni za watu. Yeah? Sio kitu itaisha in a year or two. So ukipata hata mtu mmoja ambaye ni champion, ambaye amebadilika, anaweza tusaidia kuendeleza.
Atumike sana katika kutekeleza na kueneza habari.
Exactly. Lakini sheria pia iko na mahali pake, kwa sababu miaka mitatu minne iliyopita tulikuwa tunaona jamii wanatembea hata nje ya police station na wasichana ambao wamekeketwa. Unataka serikali ifanye nini? You know what message?
Utundu ukizidi lazima sheria ingilie.
Exactly.
Sasa umemalizia sasa, tukimalizia kwa sekunde 20 tu.
Okay. Yeah, naona mwenzangu ameeleza vizuri. Ni kweli tuko kama nchi tu, nchi bila sheria sio nchi tena. Na Wabunge wakichukua nafasi yao kuketi na kuona jambo fulani lina madhara na kukuja na sheria ya kupinga, inamaanisha ni jambo la kitaifa. Na kwa hivyo tunasema kwamba uhalifu ni uhalifu, lazima sheria za nchi zifanye nini? Zitekelezwe.
Zifanye kazi.
Na tunasema kwamba sera saizi hata kuna counties, kuna gatuzi katika mkoa wa kaskazini ambazo saizi zinatengeneza sera ya kibinafsi katika gatuzi zao za kupinga ukeketaji. Kwa mfano kama jana tumekuwa kule Garissa, Garissa wanatengeneza sera yao ya Garissa County ya kupinga ukeketaji. Na kwa hivyo tungependa kuwarai gatuzi zingine kama Wajir, Mandera County iweze kutengeneza sera yao ya kibinafsi ya county, wacha ile ya kitaifa.
Iache kutegemea sana serikali kuu.
Wacha kutegemeza, watengeneze sera zao za ugatuzi wao pale ambao itachangiwa na watu wa pale na jinsi ya kuweza kumaliza ukeketaji katika sehemu ile, ili iweze pia kufanya nini? Kuleta hizo takwimu chini. Na hatusemi tunatumia sheria peke yake. Tunatumia mbinu nyingi. Sisi tunahamasisha vijana, tunahamasisha wazee, tunahamasisha viongozi wa makanisa, tunahamasisha kila mtu. Kwa hivyo natumia mbinu ya kuhamasisha watu. Lakini tunasema kwamba kama hujasikia uhamasisho wetu na bado hujihusisha na mambo ya visa vya ukeketaji, hatuna njia, hatuna jawabu nyingine. Jawabu tu ni kwamba sheria ifanye nini?
Ifuate, ichukue hatua yake.
Ichukue mkondo wake. Yes.
Haya, asanteni sana. Bila shaka muda haunasi, najua kuna mengi ambayo tunafaa kuyazungumzia, lakini nina uhakika kwamba yale ambayo tumezungumza yamemfaa mtazamaji na kwa kiwango kikubwa ni ataweza kuleta mabadiliko ambayo ni yanastahili. Asante sana Jackson Onyando, Fatuma Mohamed na Nyerere Kuto, asanteni sana. Mtazamaji, kufikia hapo natamatisha sehemu yetu ya mazungumzo, lakini kuna baadhi ya taarifa hapa ambazo tutakuwa tunaangazia kutoka maeneo tofauti, lakini nachukua pumziko fupi mno, fupi mno mtazamaji. Hapo baadaye nitakuwa narejea na kuangazia hizo taarifa. Asanteni sana.